Hata kwetu nilikuwa nikisherekea, hata kwetu nilikuwa nkila. Kwa hiyo kula si jambo jipya, zaidi zaidi tu hapo labda umekuja kunionyesha chakula tofauti labda. Unaona? Kwa hiyo usiwe na kauli za kuvunja vunja hivi, kwa sababu kauli kama hizi zaweza kumsababisha mke akakosa mapenzi na wewe, mke akakosa huruma na wewe, mke akabeba vitu moyoni. Wengine wanawake ni kama samaki katika maji, hawawezi kuongea, wanaweka vitu moyoni. Sasa mke siku moja anakuja kuripuka na kuongeleshea neno moja, washtuka, wasema ah, huyu nani huyu, mbona anaongea hivi? Hivi vitu ni vidogo, mambo ya birthday ni vitu vidogo, ni vitu vichache sana, lakini vitu hivi ni muhimu sana, hususan kwetu sisi wanawake. Waweza kusema hili jambo lina maana gani, lakini waweza hata kumtumia hata message tu. Siku hizi message mpaka waweza kuigoogle. Waingia Google, andika naomba message mahususi kwa ajili ya siku ya kuzaliwa ya mke wangu. Wakulete ile message, wa screenshot, wamtumie, hata hujatumia hata nguvu nyingi wala akili hujatumia. Sasa vitu kama hivi wanawake wanapenda. Au hiyo siku unarudi umeshika maembe mawili, naambia leo kula ya maembe peke yako, leo ndo siku yako ya kuzaliwa, leo nataka ukumbukie utoto wako. Yaani si mambo ya kuwa na pesa, si umpeleke mandari, si umpeleke wapi. Hata vile vitu vidogo vidogo kama mke hasa na kupenda, vitu vidogo hasa ndo vinavyomridhisha. Lakini jambo la mwisho ambalo nataka wote muwe makini ni jambo la kumwambia kwamba mimi sipo romantiki. Mke anakwambia mume wangu nakupenda, wamwambia okay. Mume wangu mbona hunidekezi? Ah, mimi sio mambo yangu hayo. Sasa umenioa tuwe vipi humu ndani, tuishi kama askari? Hutaki tucheke, hutaki tuongee tukisikizana, hutaki mimi nideke, wataka niwe polisi humu ndani? Samahani kwa polisi, lakini wataka humu ndani ukija mimi nikushikishie sheria, nikwambie ah, sheria ni hii, sheria ni hii. Sasa mimi saa ngapi nitakuwa mwanamke kwako? Na mwanamke Mwenyezi Mungu alivyoumba wao, sisi tuko kama watoto na saa zote twapenda ile kudekezwa. Sasa wewe mtu anapokuambia mume wangu nakupenda, nimekumisi, wamwambia okay. Okay ni nini manake? Mtu akianza kisirani, akaanza kukulaumu, utasema huyu mwanamke ana kisirani, utasema huyu mwanamke ni mbaya. Nyinyi wenyewe kuna saa mwasababisha madhara katika ndoa. Na ndoa, mimi nawaambia ndugu zangu, haina mazoea kwamba huyu nishamuoa miaka ishatimia 30 basi sasa hivi niishi naye kama mtoto wangu wa mwisho. Haitokaa ndoa namna hiyo. Na kuna vitu ambavyo kama mtu mzima na mkeo mwabidi saa nyingine kutaniana, vitu ambavyo huwezi kuongea na rafiki zako, wenzako katika kazi, vile ndo ongea na mkeo. Sasa mkeo anavyoanzisha story nzuri, wewe ukazikatisha na okay, wamaanisha nini? Siku hiyo tulikuwa tumekaa na watoto wa kike fulani, akapita mtu mwenye bajaji, kaeka picha ya mkewe na mwanae nyuma ya bajaji, akaandika na maneno, mke wangu fulani nakupenda sana, asante kwa kunipa zawadi ya mtoto. Wajua watu walipiga picha ile bajaji wakaituma, wakasema jamani, hawa wanawake wanaopendwa namna hii wako wapi? Kumbe wako hapa hapa Tanzania, kumbe sisi tu ndo hatupendwi. Sasa wewe jiulize, mpaka mke anaingia na njaa ya upendo katika mitandao, ndoa yako huhisi itakuwa hatiani kiasi gani? Kuna watu baba hawatoi pesa wala hawafanyi kitu chochote, wao wanaongea maneno mazuri tu. Na nyinyi mwafahamu wanawake wao ni ulaghai tu. Ukiweza kulaghai tu ukampa maneno mazuri mazuri, mke analainika, mke anakuwa vizuri. Hata kama mtu ni mzee atajiona binti. Mbona mkianza kutaka kutuoa, mbona mwatuambia maneno mazuri? Kwa nini msitake kumaintain hii maneno mazuri kama mpaka mwisho? Sasa mimi nawahusieni kaka zangu, wajomba zangu, ndugu zangu, fateni misingi ya Uislamu ya kuwapenda wake zenu, kama sunna nyingine za Mtume zinasema wengine wabidi kuwabusu wake zenu, kuepuka kutoa maneno makali kwa wake zenu ili kuondosha wasiwasi wa mapenzi, kuvunjika kwa mapenzi, kuwa na visasi katika mapenzi na kuwarahisishia hawa wanawake maisha ili waweze kuishi vizuri.